Oh yes, mambo vipi mtazamaji wa Mafoto Media, karibu sana. Na leo nimekuandalia historia fupi ya Wema Sepetu ama Madamu Wema. Natambua wengi sana mlikuwa mnajiuliza Madamu Wema amezaliwa mwaka gani, lakini pia mlikuwa katika sintofahamu Madamu Wema ni kivipi amejaribu kwenda kushiriki katika mashindano ya Umis na kushinda taji hilo. Yote hayo utayapata hapa. Septemba tarehe 28, 1988 katika jiji la Dar es Salaam alizaliwa Wema Sepetu. Yeye ni mtoto wa mwisho kati ya mabinti wanne wa Mzee Sepetu. Wema Sepetu amekulia katika familia ya kisasa, lakini pia Wema hakufikiria kama atakuja kuwa mtu maarufu hapa nchini mpaka huko nchi za nje. Tunatambua kwamba Wema Sepetu yeye ndo msanii wa kwanza wa kike ambaye amepata followers milioni na kitu huko katika mtandao wa Instagram. Bana, siku moja katika matembezi yake huko Slipway Masaki, alikutana na dada Mange Kimambi na kushawishiwa kushiriki katika mashindano ya Miss Tanzania 2006. Baada ya kwenda kushiriki, Wema aliibuka mshindi wa taji hilo na huku akiwatupilia mbali akina Jokate Mwegelo. Alikuwa na mpenzi Wema kabla ya kuwa Miss, lakini alivyokuwa Miss alikuwa busy sana na kufanya waachane. Na baada ya muda Wema akakutana na marehemu Steven Kanumba na ndiye aliyemuibua katika sanaa ya uigizaji. Uhusiano wao ulikwenda vizuri na nyota zao zikang'aa sana. Mahusiano ya Kanumba na Wema yalivunjika baada ya ugomvi kati yake na Wema, yaani baada ya Madamu Wema kuhamisha penzi kwa Jumbe. Lakini hata hivyo penzi la Jumbe na Wema pia halikudumu sana, lilikwenda, lakini baada ya muda mfupi Wema alijikuta kadondokea katika penzi la Charles Baba. Kwa bahati mbaya pia mapenzi yao hayakudumu sana. Wema amekaa single. Baada ya muda Wema akajikuta akaingia katika mahusiano na bwana Diamond Platnumz. Huyu kwa sasa hivi tunatambua ndiye mmiliki wa lebo ya WCB, ambao uhusiano wao ulikatishwa na skendo mbalimbali, yani sintofahamu, maana tulikuwa hatujui ni kipi hasa, maana skendo zilikuwa nyingi sana. Na hapa tunaona kabisa japo Diamond alishatoka na nyimbo zake mbili vikali, ambayo ikiwemo Mbagala pamoja na Kamwambie, lakini bado Diamond asingeweza kuwa juu kama sio Wema Sepetu bwana. Baada ya wao kuwa na mahusiano, tunaona hawakuwa na uoga wowote kabisa, hata hadharani walikuwa wakipigana mabusu. Hapo ndipo tukaanza kuona bwana Diamond kaanza kung'aa na kuonekana machoni mwa watu, ikiwa mwanzoni Diamond alikuwa hatazamiki, na sasa hivi bwana Diamond kambwaga na kumsema vibaya, anasahau wapi alipotoka. Kwa kweli hili limewashangaza sana watu wengi. Lakini Wema Sepetu licha ya hayo yote, yeye amezidi kuwa maarufu sana. Yaani tunaweza tukasema huyu bidada ana nyota ya Simba. Japo yapo magazeti ambayo yanaendelea kumchafua, ila bado nyota yake inazidi kung'aa. Hata sasa hivi Wema Sepetu akisema yupo katikati ya msitu, anayetaka aende kumuona, basi hakika maelfu ya watu yatakusanyika hapo. Ndiyo maana kila atakayemshika mkono au atakayeshikwa mkono na Wema Sepetu lazima atakuwa juu, sio tu kwa wanaume bali hata kwa wanawake. Mfano tukimtazamia Snura. Snura ni msanii mmojawapo ambaye alishikwa mkono na Wema Sepetu na tukaona na yeye pia amekwenda juu. Hivyo Wema Sepetu kwa kweli nyota yake iko juu sana. Lakini Wema amekuwa katika mahusiano na wanaume wengi sana, mpaka sasa hivi yuko na Whozu, anamuita chibaba wake, au sio bana? Mtazamaji wa Mafoto Media, na wewe unaweza kutupia komenti yako chini ya video hii, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Hanes, Instagram utanipata kama Happiness Masaba. Lakini mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine. Waendelea tu kukaa pamoja nasi.